Jambo jingine, toa zaka kamili. Utoaji wa zaka ni moja ya mafundisho ambayo watu wengi hawataki kuyasikia, lakini nataka ujue kwamba hakuna mtu mwenye msamaha wa kutoa zaka, awe ni muumini, awe mchungaji, awe askofu, kila mtu ana wajibu na anapaswa kutoa zaka. Waebrania 7 mstari wa 9 anasema tena, yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Maana yake ni nini? Tunajifunza kwamba, na ni andiko limeandikwa sasa kwenye Agano Jipya, maana kuna watu wanapenda kukataa kwamba haipo kwenye Agano Jipya. Anasema kwamba hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Kwa hapa tunajifunza kwamba hata yule ambaye anapokea zaka anapaswa hata yeye pia atoe zaka. Ile inapotolewa nayo inatolewa zaka. Maana yake ni kwamba tunachojifunza hapa ni kwamba hakuna mtu ambaye yeye ni wa kuhubiri wengine na kufundisha watu wengine watoe zaka alafu yeye hatoi. Hakuna mtu wa namna hiyo duniani. Yeyote anayeepuka kutoa zaka lazima atapata matokeo mabaya, hata kama kwa nje anaonekana kama amebarikiwa. Kwa hiyo uelewe kabisa kwamba unawezekana mtu ukaonekana kwa nje kama uliyebarikiwa, lakini kwa sababu humtii Mungu hufanikiwi. Wako watu leo wana nyumba lakini hawazifurahii. Wako watu leo ambao wana maisha kwa nje yanaonekana kama mazuri, lakini ungekaa nao wanalia. Kwa sababu Biblia imesema kwamba utaoa mke mwingine atalala naye, utajenga nyumba usikae, utapanda miti ya matunda usile matunda yake. Mungu anachoonyesha ni kwamba unakubarikiwa sio kumiliki peke yake, ni kufurahia unachokimiliki. Kwa hiyo Mungu anaweza ukaonekana kwa nje kama mtu ambaye una vitu na umebarikiwa, unamiliki vitu, lakini kimsingi huna furaha yoyote wala huvifurahii. Kwa hiyo bado hujabarikiwa katika kanuni za Mungu aliye hai.